Zaidi ya madaktari 15 miongoni mwao maafisa wa chama cha madaktari nchini KMPDU walikamatwa mapema leo wakati wa maandamano katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Madaktari hao walikuwa wakiandamana kulalamikia kile wanasema ni uonevu wa madaktari. Ben Kirui anaarifu zaidi, huku madaktari waliokuwa wamekamatwa wakiachiliwa huru.
Ni hali ambayo iligeuka na kuwa ya mshike mshike pindi tu baada ya madaktari kutamatisha kuwahutubia waandishi wa habari. Maafisa wa polisi ambao walikuwa wamekita kambi pembeni wakiwashambulia na kutibua maandamano hayo ndani ya hospitali kuu ya Kenyatta. Lalama za madaktari zikiwa
We are the dismissed doctors in KNH. It is unfortunate, it is discriminatory. We will not allow this. Kenyatta released a document yesterday stating that we are in contempt of the contract we signed. We did not sign a contract that states we should not go to school. How many registrars work in other hospitals and still pursue their postgraduate studies here? Unataka ni watibu na knowledge ama ujinga?
Because these doctors are being dismissed and there's a list that has been put in place to replace them. It is unfair and it's a poor labor practice. And as a union, we will not allow this.
Ni lalama ambazo hata hivyo usimamizi wa hospitali ya KNH kupitia kwa taarifa umepuuzilia mbali ukidai kwamba matakwa ya madaktari siyo ya kweli. Madaktari wakisimama kidete kwamba lazima maswala kama vile kuachishwa kazi kwa baadhi ya madaktari na mfumo wa ajira uangaziwe.
Tumekuwa tukiengage KNH na hawajakuwa na makubaliano ili wasaidie mambo ya madaktari. So last month tulienda kotini na koti ikapania directives madaktari wote ambao walifutwa kazini warudishwe. Na hao ambao pia wako katika hali ya kufutwa wasifutwe. Lakini hospitali last week ilifuta au madaktari wengine 8 na pia inaendelea kufuta wengine.
Maandamano ya leo yalisambaratisha hali ya kawaida katika hospitali kuu ya Kenyatta, madaktari wakiapa kwamba mambo bado, kwani wataandaa maandamano tena kushinikiza usimamizi wa Kenyatta.
If they're trying to use chaos and disruptions to confuse our meetings, chaos and disruptions are our best friends. Thank you. Shall be here more than you might think about this week, next coming week, and we won't tell you the time. We might even come at night.
Baadaye madaktari 15 ambao walikuwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill waliachiliwa na kuamrishwa kufika kituoni tarehe mosi Septemba kuandikisha taarifa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.